Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama mpeleke mwanao Mwambula Nursery.
Ya mitaa ya hapa Njombe, na tunaendelea kufanya hivyo katika maeneo mengine mbalimbali. Natambua pia ipo kiu kubwa ya wananchi wa Njombe pia kutaka kujua kuhusu mradi wa makaa ya mawe wa Liganga na Mchuchuma ambao upo katika wilaya ya Ludewa. Nataka niwahakikishie wananchi wa Njombe, ni kweli mwekezaji katika mradi huu alikuwa amepatikana, lakini kulitokea changamoto kidogo kwa mwekezaji, hakuwa ameanza hii kazi. Serikali inatambua umuhimu wa mradi huu na tunaufuatilia kwa makini sana. Sasa hivi kuna majadiliano yanayoendelea kati ya mwekezaji na serikali, tunaendelea kujadiliana naye ili tukamilishe, aanze kazi mara moja. Na msimamo wa serikali upo wazi. Tunataka mwekezaji huyu aanze kuchimba chuma, aanze kuchimba makaa ya mawe, azalishe umeme kwenye eneo hili, kwa sababu hizi bidhaa zote tatu tunazihitaji. Tunazihitaji ndani ya nchi yetu, lakini nyote mnajua kwamba chuma sasa hivi kina soko kubwa sana duniani. Kwa serikali inafanya majadiliano naye, tutakubaliana naye tukilinda maslahi ya nchi yetu. Kama hatofikia mule ambapo tunafikiri sisi tunataka serikali, basi tunao mpango wa kuangalia kama tunaweza kupata mwekezaji mwingine ili chuma hiki cha Liganga na makaa ya mawe na uzalishaji wa umeme tuweze kuupata. Na ningependa kuambia watu ambao hawana taarifa za kutosha kuhusu mradi huu, huu ni mradi mkubwa na wa kimkakati, kwa sababu tunategemea kutoka kwenye mradi huu kupata makaa ya mawe takriban tani milioni 428. Tunategemea kutoka kwenye mradi huu kupata megawati 600 za umeme. Kutoka kwenye mradi huu tunategemea kupata chuma takriban tani milioni 126. Hizo ni nyingi sana, ambacho kinahitajika sana ulimwenguni kama nilivyosema. Lakini kuna madini mengine tunategemea kuyapata kutoka kwenye mradi huu. Kuna madini ya titanium, tuna madini ya vanadium, yote yanapatikana kutokana na uchimbaji kwenye mradi huu. Tunatarajia pia kuzalisha ajira kutoka kwenye mradi huu. Watanzania pale, watu wa Njombe zaidi ya 6,410 wataajiriwa kwenye mradi huu. Kwa hiyo ni mradi ambao hatuna mchezo nao hata kidogo. Tunaufuatilia kwa makini. Tunataka mwekezaji aanze mara moja baada ya kukamilika kwa majadiliano ili Watanzania waweze kunufaika. Lakini pia tutajenga barabara ya lami ya kuunganisha kwenda kwenye mradi huu kiasi cha kama kilomita 52. Pia tunategemea uwekezaji katika mradi huu unatarajiwa kuwa wa mkubwa, sio uwekezaji mdogo. Na tunapotaja uwekezaji mkubwa maana yake ni kwamba tutahakikisha kwamba fedha hizi zinaingia kwenye uchumi wa nchi yetu. Mwekezaji kwenye mradi huu tunatarajia atawekeza kama dola bilioni 3 hivi, ambazo ni kama shilingi trilioni 6.9. Ni fedha nyingi ambazo zikiingia pale kutakuwa na mabadiliko makubwa sana Njombe, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa ndugu zangu wananchi wa Njombe, msio na wasiwasi. Najua kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu mradi huu. Serikali haijautelekeza, inaujali, inautambua na tunaufuatilia kwa makini kuhakikisha unatekelezwa kwa maslahi ya nchi yetu. Lakini hapa Njombe pia serikali inatekeleza mradi wa ujenzi wa viwanda vya kuzalisha dawa. Wote mnafahamu kuna kazi kubwa inafanywa na bodi yetu ya dawa MSD pale Idofi Makambako. Tunafanya kazi ya kuzalisha dawa, tunazalisha gloves pale. Kiwanda kinachojengwa pale tunatarajia sasa hivi kimeanza majaribio, tunatarajia kizalishe gloves kama 20,000 hivi kwa siku. Ni nyingi sana hizo, na pengine tukaongeza kadiri siku zinavyokwenda. Lakini pia tunajenga kiwanda cha kuzalisha vidonge katika eneo hili, vidonge vya aina mbalimbali na dawa za maji. Pia tunajenga maghala ya kuhifadhia malighafi. Tunataka pia kufanya ujenzi mwingine wa mahitaji mengine yanayohusiana na dawa ambayo yatahakikisha kiwanda hiki kinafanya kazi vizuri. Ujenzi huu kwa sasa umefikia 50%. Kwa ujumla gharama zilizotumika ni shilingi bilioni 16 na kazi inaendelea mpaka tutakapokamilisha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Njombe, Njombe sio Njombe tu iliyobaki kuwa ya kilimo, japo huku mbele nitazungumzia juu ya kilimo cha Njombe, lakini Njombe pia tunakwenda na viwanda. Natambua hapa Njombe kuna viwanda vingi vinajengwa kwenye kampuni yetu inayolima miwati pale. Tuna viwanda vya maji hapa. Nimeona mpaka kuna maji hapa yana majina ya vivutio vya Njombe. Nimefurahi kunywa maji, chupa imeandikwa Kituro. Kituro ni hifadhi yenye sifa kubwa sana duniani. Kwa hiyo watu wa Njombe mnapokuwa mnafanya maendeleo na mnaenzi rasilimali kubwa hizi za nchi, pia tunafurahi sana kuona mambo hayo yanafanyika. Kwa hivyo ndugu zangu wa Njombe, viwanda hivi vikikamilika za chakula au na mazao mengine. Kwa hivyo kwa kutambua hayo, serikali itaendelea kuwaunga mkono, tutahakikisha Njombe haiachwi nyuma. Tunatambua hapa Njombe uzalishaji wa viazi kwa mfano, Njombe inazalisha zaidi ya tani 971,000 za viazi. Mapato ya viazi tu katika wilaya ya Njombe ni zaidi ya bilioni 330. Sasa hatuwezi tukaacha sisi kama serikali tukaiacha Njombe imebaki hivi hivi wakati nafanya uzalishaji. Viazi hivi vinaliwa nchi nzima. Ukienda Dar es Salaam, ukienda mikoa ya kanda ya kati na kwingineko, viko viazi vinatoka maeneo mengine, Moshi huko, lakini tunatambua mchango mkubwa wa kuzalisha viazi vinavyotoka hapa Njombe ambavyo vinatumika katika nchi yetu nzima. Lakini pia wananchi wa Njombe ni wazalishaji wazuri wa mbao. Na hili tunalitambua sana. Mbao zinatumika kwenye ujenzi. Mbao, uzalishaji wa mbao Njombe hapa umezalisha ajira kubwa sana. Na mimi nimepata takwimu kwamba hapa Njombe katika mwaka jana kwa mfano, mwaka 2021, Njombe peke yake imezalisha meta za ujazo 1,005,281 za mbao. Mbao hizi zimejenga Njombe, zimejenga Iringa, zimejenga Morogoro, zimejenga Dar es Salaam, zimejenga Mwanza, zimejenga Dodoma na kwingineko. Kwa hivyo tunatambua sana mchango wa mkoa huu wa Njombe, na kizuri ni kwamba mbao pia zinachangia fedha nyingi kwa mkoa huu wa Njombe. Mwaka jana peke yake halmashauri zetu kwenye ushuru wa ndani, yani acha yale mapato ghafi yale ya pamoja, yani mauzo yale ya mbao, ushuru tu kwa serikali imekusanya bilioni 7 na milioni 423 kutokana na mbao. Kwa hiyo hakuna namna ambayo Njombe inaweza ikaachwa hivi hivi. Hongereni sana wananchi wa Njombe. Lakini pia tunatambua Njombe pia katika siku za karibuni imeibuka kuwa mzalishaji mkubwa wa mazao ya matunda. Njombe hapa mnazalisha parachichi, avocado, na takwimu zinaonyesha uzalishaji ni mzuri kwa sababu mwaka jana Njombe hapa zimezalishwa tani 9402 za parachichi. Hongera sana wakulima wa Njombe. Parachichi ni zao ambalo lina soko kubwa duniani na tunafahamu parachichi ambazo zina